Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGY Money. GIGY Money bwana, tunafahamu juzi kulikuwa na video mbalimbali ambazo ziliweza kusambaa za huyu GIGY Money akiwa na msanii kutoka Nigeria BAYANNI, na walikuwa wakicheza kweli kweli. GIGY Money tunafahamu ni mtu wa vibe, popote ambapo alipo lazima kinuke. Kwa hiyo manake watu wakaanza kusema do, GIGY Money bwana hakopeshi, yani kidogo tu tayari kashafika kwa huyu msanii kutoka Nigeria. Unaona bwana, GIGY Money aliwakilisha nchi vizuri kweli kweli, kwa sababu BAYANNI amefika siku hiyo hiyo tayari GIGY Money kashaenda kumbambia kweli kweli. Na watu wanasema kwamba si tu kumbambia bali na kumdangia pia. Si kumbambia bali na kumdangia pia. Tunakumbuka kuna kipindi ambapo Tekno alikuja, jinsi ambavyo kina GIGY Money waliweza kupagawa, kina Lulu, Elizabeth Michael hivyo. Kiukweli ni mastaa wa Bongo wanapenda sana pia mastaa wa nje. Wakija basi wanawakaribisha kwa utu na utulivu. Wanawapa kila ambacho wanataka kupata kutoka kwa mastaa wa Bongo. Do, hatari kweli kweli. Sasa hapa GIGY Money bwana ikabidi aingie live na kulielezea hilo swala kuhusiana na yeye kinachoendelea kati yake pamoja na BAYANNI, msanii kutoka Nigeria. Nini kinachoendelea baina yao? Na hapa bwana GIGY Money baada ya kuingia live akawa amefunguka hivi.
Jamani, hebu moyo wangu nikatumikie ndoa kwa na mpenzi mpya Mnigeria. I wanna get ta, ta, ta. Bye bye. Bwana, mimi naona aibu, mimi naogopa. Wewe nenda kuwakilisha nchi sasa hizi. Ngoja nikawakilishe mashoga zangu tuweza.
So nadhani
Jamani, hebu moyo
jamani tuangalie jamani hapo video.
jamani, hebu moyo wangu nikatumikie ndoa kwa na mpenzi mpya Mnigeria. I wanna get ta, ta, ta. Bye bye. Bwana, mimi naona aibu, mimi naogopa. Wewe nenda kuwakilisha nchi sasa hizi. Ngoja nikawakilishe mashoga zangu tuweza. Jamani, hebu moyo wangu nikatumikie ndoa kwa na mpenzi mpya Mnigeria. I wanna get ta, ta, ta. Bye bye. Bwana, mimi naona aibu, mimi naogopa. Wewe nenda kuwakilisha nchi sasa hizi. Ngoja nikawakilishe mashoga zangu tuweza.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba nonsense b, anasema sio mwimbaji sio mwigizaji, kudandadanda for fake. Eti nonsense b, sio mwimbaji sio mwigizaji, kudandadanda for fake. Huyu akaja akasema ila wanaume jamani, nimewanyoshea mikono juu. Mwingine pia akaja akasema kwamba aje nimuuzie movie za ku Akaja akasema kwamba unaiwakilisha nchi au unautesa uchi? Oh, jamani, unaiwakilisha nchi au unautesa uchi? Akaja akasema on behalf of Tanzania. Akaja pia akasema kwamba da, ndugu yetu alikuwaga mzima tu, nani kakata nyaya? Ndugu yetu GIGY Money Gift alikuwa ni mzima tu, nani ambaye kakata nyaya? Mwingine pia akaja akasema kwamba haya, hata BAYANNI hajui Gigi ni kiumbe cha aina gani. Anasema yeye alichokiona ni sex lady tu. Kwamba BAYANNI mwenyewe alichokiona kwa Zuchu ni kwamba this is sex lady, ya kujua kwamba ni kiumbe cha aina gani. Haya bwana, eti. Haya bwana, acha mimi nisiongezee kitu. Mwingine akaja akasema kwamba anajishusha sana. Mwingine akaja akasema Gigi ni mmoja tu Tanzania. Kwa sasa kwamba hasa haya sasa Mnaija mwingine anaenda kupasuliwa kichwa. Kwamba bwana Mnigeria mwingine tayari anaenda kupasuliwa head, kupasuliwa kichwa.
Na GIGYMONEY. By the way, GIGYMONEY tunafahamu alishawahi kuwa katika mahusiano na Nigeria mmoja, yule Kwincho Kwincho, sijui Kwinchi Kwinchi, sijui Kwincho Kwincho, ambaye walikuja wakatengana, na tunafahamu fujo ambayo iliweza kutokea baina yao ilikuwa ni fujo moja ya kibabe sana. Ilikuwa ni fujo moja ya kibabe sana, wakatupiana mabegi, mama akaingilia kati, kaongea sana maneno tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye akawa ameondoka. Kwa sasa hivi tena wanaona tena Zuchu tena anaenda kuingia tena kwenye mahusiano tena na Nigeria mwingine, watu wanapagawa kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, unawakilisha nchi, kuna taa nzuri Tanzania, au kwamba unavyoiwakilisha nchi ni kwamba kuna taa nzuri Tanzania. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, alafu baadaye utasikia nitulie niolewe. Anapata mume anaanza kusema mume kibamia, kumbe tatizo lipo kwake. Watu washachumba, wamefika kwenye fuvu. Kwani hii dunia ni yetu basi, fainali ni uzeeni na ndoa. Kwamba fainali ni uzeeni na ndoa. Wacha nikajisaidie mie. Haya bwana.
Afu Muislamu. Chill, you can have even a second wife position. So mimi nimeona sakata. Actually mimi ni mbea and I'm very okay to be mbea because I'm not going to ask for people. Mimi naona mwenyewe na nikiona jambo nalo mbona limenishtua. Ah, inakuwaje? Ah, wenzangu kuista nao wanaelewa. Mimi sielewi. I just need to know because I'm very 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 toxic when it comes to people. Yaani nikionaga bomu limelipuka I'm like nilikuwa nategemea so. Kwa hiyo yaani ngoja, shida iko wapi? Eti kwa mfano Zuchu na Aaliyah, shida iko wapi? Kisa kwa marafiki, mchumba wao Muislamu pambe ila unafiki utakuja nitakufa vibaya. Ila iko very no, let's say not them, lakini in normal way if those people wangekuwa ni marafiki zetu au ndugu zetu au like come as a bitch, I don't know. Mimi naiweka kwenye situation ambayo siwajui hawa watu nawaangalia. Sitaki kusema eti nawajua kwa sababu mimi pia nishai kukutwa na kisanga kama iko. I'm like haya nilikuwa nayajua kwa sababu jamani, mapenzi mapenzi. Yaani mimi uniibie mume au bwana nikuache tu utambe? No, ni uongo, sio wanawake. Itakuwa wewe mwanamke wa plastic surgery. Ila mwanamke unakojoa ukichuchumaa chini na mchanga unaujua na unasokomeza vidole vyako kwenye vigimbi vinakakamaa na ish. Hizo zote like kuna what is that? Like I don't care, I'm famous than them, but bro, this kind of situations, wanaume acheni kutudhalilisha. Wanaume acheni kutudhalilisha jamani. Mimi I might be looking like a horror to you, I might look like a bitch, whatever you can take me, lakini siwezi mwanaume kumruhusu anadhalilisha. Yaani uwe na mimi afu una danki danki, una danki danki nini? Danki danki tukacheze basketball, una danki danki nini? Mwanaume kama ameamua kumwacha mtu kwa ajili yako amwache mazima. Kama mwanaume ameamua kuwa na wewe awe na wewe mazima. Na akiamua kukuacha akuache mazima. So anaenda anarudi, anaenda anarudi. Na ndio hivyo. Wewe ukishajiona ume move on, hii pia naona kitu chambani kidogo. Unakuta umeachwa vibaya, umezalilishwa, umezomewa, umechambwa, tumekuzomea. Alafu sasa unapata mwanaume mwingine anakustiri, unaanza kuweka mawigi yako, shoga yangu, vi makeup vinatulia, vismile vinaonekana. Yule bwana anakuona mzuri tena, naona rudi ulivyokima. Acha ujinga. Acha. Tulizana hapo. Wewe alikuacha as option. Why you go back to him? Why? Like why? Why should you go back to him? Kama uwe mwanaume ni maisha yako, bro. Like ni wazazi wako. Unapata wapi confidence yako? Eti umeachwa, mtu kakudhalilisha, kakuzomea. Umeenda umejikang'ata, umepitia kipindi kigumu, umelia makamasi yamekutoka. Umehangaika wewe, umepona, mashoga zako wamekupetipeti, wamekutoa, wamekwenda, yani na unajua mtu ukiachika unakuwa una hela. Unakuwa kama una nuks. Unakuwa mweupe kwa mashoga zako wanakuwa wewe ndo mzigo wao.